Ndugu Bihimba Nasoro Mpaya ni mwanaharakati wa kisiasa katika nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tuna tukio kubwa la uzinduzi wa markazi, ujenzi wa madrasa ya dini ya Kiislamu uliopo katika msikiti wangu ninayoswali ni kila Ijumaa. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya katika mtaa wa Kivule, kata ya Kivule, jimbo la Ukonga, na mimi Bihimba Nasoro Mpaya nilialikwa katika madrasa haya ya ujenzi wa markazi. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya, kwanza ninashukuru leo Mungu kunipatia afya na uzima wa kuweza kufika katika tukio hili. Mimi nimechangia katika ujenzi wa madrasa au markazi mnaiona hii hapa. Kwa mara ya kwanza nilitoa bati 40 katika ujenzi wa markazi umezinduliwa leo hapa. Mara ya pili nikatoa mifuko 25 ya simenti. Mara ya tatu nilitoa pesa keshi ya ununuzi wa mbao. Sasa mimi kama Bihimba leo nimeshuhudia ujenzi huu umekamilika, na ile sadaka yangu niliyotoa ya bati 40, mifuko 25 na pesa keshi ya mbao umeenda sehemu sawa sawa. Na nimefanya hichi kitu kwa niaba ya Allah. Nimefanya hichi kitu kwa niaba ya watoto wetu wa dini ya Kiislamu waweze kupata jengo zuri la markazi la madrasa, waweze kujua dini ya Mungu. Mtoto anayepata dini ya Mungu anakuwa na hofu ya Mungu. Leo tumeona viongozi wengi wanakuwa wezi, wanakuwa mafisadi kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Yote kwa yote, mimi Bihimba Nasoro Mpaya ninashukuru sana kwa siku ya leo kwa kuweza kufika katika uzinduzi wa markazi hii, ujenzi huu wa madrasa uliopo katika mtaa wa Kivule, eneo la Kivule CCM, nikishiriki na mimi Bihimba Nasoro Mpaya katika sehemu hii.
Ndio balozi wa eneo hili ambapo uzinduzi huu umefanyika.
Naam.
Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna ushirikiano mzuri, na ndio maana hata wao wamenialika na mimi nimehudhuria bila kinyongo, kwa sababu tuna mashirikiano mazuri tangu awali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kufanya kwa mara nyingine tena na wakaribisha katika hadhara hafla yetu hii fupi ambayo kwa sasa inakwenda kukamilika, inakwenda kukamilishwa katika viwanja hivi vya Nuru Islamia,
Nadhani ni jambo jema na sisi kushiriki kwenye jambo hili, kwa sababu ni jambo la kielimu, na elimu haina dini wala kabila, na jambo jema kwa jambo hili la elimu dunia na elimu ahera, kwa sababu watakaosoma hawa ni watoto wetu wanaokaa katika shina langu.
hafla ya uzinduzi wa markaz au kituo cha kielimu, elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo pia.
Hivyo nimewakilisha kama kiongozi wa chama changu kwa ngazi yangu, lakini pia ninamwakilisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Mashallah, wale wote ambao tumekwisha toka.